Hii ni ngumu sana. Eh? Kama unataka nyama, nyama ziko. Ai nini? Nyama ziko. Ile nyama ndio wanawezaga nazo watu. Na watadanganya watu ati ni kumanyana kichuku. Ile kitu mimi nilikataa, mambo ya kumanyana kichuku mimi nilikataa hiyo. Na lazima ukue kichwa ngumu ndio utawezana na hawa watu. Maanake watajaribu kila kitu ili wakuweze. Bwana asifiwe sana. Alafu wale watu si rahisi vile mimi wanaeleza nyinyi, si watu rahisi rahisi hivyo. Wakishaua ile ng'ombe, kabla ile ng'ombe haijauliwa wanaua mbuzi kwanza, ndio angalie mapo. Kama ngera kwa ndege Tanzania kanda karigitwa, wanajua mama fulani alienda Tanzania na amekuja na kitu fulani. Sio rahisi hivyo. Kwa kusikia hawa watu ninakufundisha mambo yao, uelewe hawa watu sio rahisi. Ni watu ambao hawataki, kama ni Mungu hawataki. Na wanatakaga kanisa ili hakuna maombi. Shuka unaelewa? Hawatakagi mambo ya nini? Ya maombi mengi. Wanataka wakae tu na mambo na vitu zao. Si ati kwenda kung'ang'ana ng'ang'ana. Na ndiposa ukizungumza mambo ya wokovu ama mambo ya kuingia kuvunja madhabahu, nakwambia ai, madhabahu mwacha mila ni mtumwa. Sasa mtu kama huyu mtaambatana naye, mtaenda naye wapi? Sasa kuumiza. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaonaga mimi huwa naelezaga nyinyi hapa. Mtu kama amekuleta lazima ukue tayari, anaweza akakuleta na tena ataanza kuvuruta nyuma. Siko unanipata? Eh? Mtu atakwambia hapa kuna Mungu kabisa. Lakini baada ya siku chache yeye ataanza kurudi nyuma. Na usipofungua hii utapoteza baraka zako. Ukiangalia wale watu wote waliletwa hapa, wale waliowaleta hawako. Ama wako? Eh? Eh? Mama nani uliletwa na nani wewe? Nyina Hakimu. Bwana Yesu. Tunaona vile mimi naelezeka nyinyi. Yule mwenye atakuleta uliletwa na nani jomba? Bwana Yesu sana. Ndio mimi nataka niwapatie hii story ya hii huduma. Na wewe uliletwa na nani? Madam. Naona Bwana Yesu sana. Sasa mimi huwa nataka niwaeleze, niwachekeshe kidogo muelewe. Mwenye atakuleta, yeye mwenyewe ameshajua hapa kuna Mungu, lakini yeye hataki huyo Mungu. Kama uko na haja na Mungu atakuleta. Alafu yeye kwanza atakusindikiza kama wiki mbili, wiki tatu, aone umewaka moto, basi yeye unawachiwa. Unanipata mama nani, mama Kiri? Bwana sio sana. Yule kijana yule babu yangu yule. Mama yake aliletwa na dada mmoja. Si ndio eh? Yule dada yuko wapi sasa? Sasa. Na tena wakati waliingia hapa tu Roho Mungu akanifunulia. Nikamwambia madam, unajua huyo amekuleta lakini sio hapa. Kama wewe ni wa hapa ni sawa. Lakini wewe naona kama wewe ni wa hapa. Hai, mimi sitoki hapa. Haya. Baada ya wiki chache, haya nasikia tu ameenda shule wapi? Mwambie si unaona? Bwana siwe sana. Kuna dada alikuja hapa ile alikuja kwa ushirika lakini alikosa kukuja deliverance. Bwana siwe sana. Mwenye alimlete sio maendeleo. Wakati wa kanisa ilikuwa imefika hapa hivi. Yule mama alikuwa ameketi pale bado hata sijasahau. Kaja kaambia mama nini?
Namuitaka Mwasare. Mwasare he. Ha, hapa Hapa Mungu yuko. Sasa usitoke hapa. Najua amempigia ribiti asitoke wapi? Hapa Mungu yuko, Mwasare wangu usitoke. Na hata na watoto usitoe hapa. Kwani nitasemaje? Familia yote nimesema mkae hapa. Msitoke hapa. Mfuate hata mshike koti ya yule mzee. Unasikia hivyo vile amesema? Wiki hiyo hiyo akaenda Mombasa. Amemaliza siku nyingi sana. Ni siku nyingi kutoka ile mtoto nani alikuwa mdogo mpaka mwingine akazaliwa amefika hivi. Kama miaka 6 ama 8 hivi. Bwana sio sana. Anakuja anakuleta na kuambia hapa kuna Mungu lakini hayuko hapo. Sio unanielewa? Si makosa yake. Ukiingia kwa Biblia wakati Paulo alikuwa anahubiri Injili, alipofika kanisa la Wathesalonike, walisikia Injili wakakubali. Lakini wakasema hii ndio yenyewe, lakini hatuitaki. Sasa utakutana na watu ambao wanasema ni madhabahu he. Pale madhabahu inafundishwa vizuri na utaelewa na utatolewa katika madhabahu. Lakini mimi sina haja na kutolewa madhabahu. Watu wengine hawataki. Sio, mnanielewa? Sasa ni wewe mwenyewe. Mimi wanaeleza mtu kama unataka kujuana na hii huduma ni wewe mwenyewe unajikaza. Na ukisikiza mambo ya mtu utabaki pale pale. Maana kuna watu ambao pengine walikuchukua wewe ndio msukule wao wanakula kwako. Sasa wewe ndio chuma ulete. Na kama hutaki injili sutakaa, watakulaga kwa mgongo wako. Sasa hii kama unang'ang'ana, utang'ang'ana, utang'ang'ana, utatoka kwao, hata usiwafanye maadui. Kwanza utaenda na wao, sasa wao wenyewe ndio wataanza kukuogopa. Bado unaenda huko eh? Enda, endelea. Hapo kuna Mungu. Basi. Hatakani na hiyo, hataki hiyo Mungu. Maana kuna watu waliweka, nataka nikurudisha sasa hapo nyuma kidogo. Kuna watu waliweka maagano na kifo. Asiokoke, siku ile anaokoka anakufa. Unashangaa? Siku ile atasema ameokoka kabisa, amefungua mlango na jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima. Tayari hamalizi masaa mengi. Ndio kama wale unasikiaga haitambomo. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Daniel. Daniel 10. Tambua momu, na kisha tambua momu. Hata kama alikuwa ataombewa, mkifika tu pale kwa lami basi unasikia tena simu inalia. Mwafika kula ngera. Ade kwa nyakavu basi. Ola kwa malako kazama. Bwana asifiwe sana. Nisomee hapo. Ndio hilo.
Danieli mlango 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno. Neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Mstari wa pili. Katika siku zile mimi Danieli alikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Mstari wa tatu. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, Hata majuma matatu kamili yalipotimia. Mstari wa 4. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli. Mstari wa 5. Aliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufanzi. Mstari wa 6. Mwili wake pia ulikuwa kama za barajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Mstari wa 7. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika, tena wakakimbia ili kujificha.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka nikuzungumzie ama Mungu anazungumza na sisi nini? Kwamba wewe mwenyewe peke yako ndio ulipata haya maono ya kujua kuna madhabahu. Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe Mungu aliyekufunulia hii siri na Bwana akakuzungumzia. Maana kama kuja kuvunja madhabahu ama kwenda kuvunjwa madhabahu ni Mungu akusaidia katika maisha yako. Kwa hivyo huyu Danieli akawa katika maombi mengi, na alipokuwa katika maombi akafunuliwa. Na Biblia inasema kwamba wale watu waliokuwa pamoja na wao. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ujumbe huu unazungumza na mtu alio na watu wengi, lakini wewe ndio unayejua madhabahu inavunjwa vipi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale watu mtakakuwa na wao, hata kama ni watoto wako, hata kama ni mume wako, hata kama ni watu wa ukoo wako, hata kama ni wakina nani, hata ukiwazungumzia mambo ya madhabahu hawatakuelewa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata mimi hawakunielewa. Kama wangenielewa, watu wengi hawangeteseka. Unanipata? Huyu Danieli ameomba sana. Biblia inasema kwamba aliomba siku ngapi? Wiki 3. Si ndio? Siku 20 na nini ngapi hizo? Lakini Biblia inasema nini? Wale watu waliokuwa pamoja nao, yale maombi yake aliyekuwa anaomba ilileta mtetemeko. Na ule mtetemeko ilifanya wale wa jamaa wakimbie. Sio kama unanielewa hapo. Mpendwa, nataka nikwambie kitu moja. Wakati umeingia katika Mungu na umevunja madhabahu na huko pamoja na wao, kuna mtetemeko Mungu anafanya kati yako na hawa watu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiona wanakuwa hawakutaki, maana watu wengi wanasema niambieni nini roho ya kukataliwa. Unajua kuna kitu mimi nilikuja gundua. Kama watu wanakukataa kuna kitu uko nacho. Haleluya.
Amen.
Eh? Sio mnanipata? Kama watu wanakukataa kuna kitu uko nacho ambacho hawana, na usipogundua wewe mwenyewe ndio utaumia. Maana watang'ang'ana nacho mpaka wakimaliza. Kuna nazungumza na mtu hapo. Daudi alikuwa na kitu. Haleluya.
Amen.
Eh? Alikuwa na kitu na akaona na wandugu zake yeye hana faida, na akapewa kazi ngumu ya kuchunga. Haleluya.
Amen.
Na wakati na kusoma hapo Biblia sema wakati hata yule nabii, wakati nabii alipotumwa pale kwenda kuweka mafuta mtu mmoja pale katika ukoo ya Yese, wale wa jamaa wanashinda pale, unajua wao kazi yao ni kukula, pengine wakati huo pengine kulikuwa na hakuna TV nini, kazi yao ni kushinda kukula na kujirembesha tu. Bwana asifiwe sana. Kwanza kuna yule anaitwa nani? Solomon. Solomon alikuwa kijana wa nani? Eh? Oni wa Daudi. Sasa Huyu Daudi sako huko, na akiwa huko kazi yake ni kuchunga, kazi ngumu,